Yes.
Lakini Bwana ameweka ujumbe kwa ajili yangu mimi mwenyewe kuniponya, lakini pia na kwa ajili yako. Haleluya.
Yes, amina.
Ujumbe wangu wa leo nasema kuondoa viapo vibaya katika maisha yako. Kuondoa viapo. Viapo vibaya
Yes.
vilivyoapwa na watu wabaya katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa damu na nyama. Watu hufanya viapo. Haleluya.
Amina.
Kiapo au viapo ni maneno yanayothibitisha kuwa yule anayekula kiapo hicho ndicho atakachofanya na kuishi na kulingana na kiapo. Bwana asifiwe. Unaweza kusema ni maneno maalum ambayo mtu au watu huyatamka mbele ya mashahidi kwa kumaanisha kuyaishi hayo maneno. Wakati mwingine wapo viapo huandaliwa na watu maalum. Bwana asifiwe.
Amina.
Kiapo ni kifurushi. Hutumwa kwa mtu, hutumwa kwa watu, hutumwa kwa familia. Kinaweza kuwa kifurushi kizuri au kifurushi kibaya.
Ndiyo.
Haleluya.
Amina mama.
Bwana asifiwe.
Yes, glory.
Watu wanapokuja kwa Yesu tunawaita mbele, tunawaongoza sala ya toba, kwa maana wanakula kiapo.
Ndiyo.
Wanasema, nakukaribisha wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Namkataa shetani na kazi zake zote, na tubu dhambi zangu nilizofanya kwa kujua, kutokujua. Bwana unisamehe. Watu wale wanakula viapo.
Ndiyo mama.
Haleluya.
Yes, amina.
Na mtu mmoja tu akipita mbele hapa akila kiapo hicho cha kumpokea Yesu, mbinguni kuna furaha kubwa. Mbinguni kuna sherehe.
Yes.
Mbinguni kuna vigelegele.
Ndiyo.
Mbinguni watu wanarukaruka.
Yes.
Kwa mwenye dhambi mmoja kutubu, kula kiapo mbele za Bwana na mbele zetu kwamba amehama ufalme, amemuasi shetani, ameingia kwenye ufalme wa Mungu.
Ndiyo mama.
Haleluya.
Yes, amina.
Tumeona matukio mbalimbali katika nchi yetu na katika nchi jirani na ulimwengu kwa ujumla, watu wakiapishwa. Haleluya.
Amen.
Tumemwona mtumishi wa Mungu, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu akifanya teuzi mbalimbali za watu. Watu wale huitwa mbele ya marafiki zao, ya jamaa zao, lakini kunakuwa na viongozi wengine wa kiserikali wakishuhudia watu wakila viapo.
Ndio.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina. Yes.
Haleluya.
Amina mama.
Na wanapoapishwa watu hushika vitabu vya imani walioamini.
Ndio.
Wengine hushika Biblia walio Wakristo, wengine hushika vitabu vingine wa dini nyingine, kuwakilisha kwamba yale wanayoapa na wanaapa mbele za Mungu wao kwamba wataenenda katika hayo.
Ndio mama.
Haleluya.
Yes, amina.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Amina. Ndio.
Katika ulimwengu wa roho kadhalika mambo ni hayo hayo.
Ndio.
Shetani ana kabineti yake, anakaa nayo, anafanya teuzi za mawakala wa kipepo, wanaapa juu yako.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Wanasema mtu huyu hatakaa oe, hatakaa olewe, hatakaa azae, hatakaa na amani. Huyu mtu tunamtaabisha. Ndio maana mambo yako hayaendi.
Ndio.
Biashara haiendi.
Mambo hayaendi. Roho yako ni shahidi kwamba wewe maisha unayoishi sio yako. Kuna watu wameapa mahali.
Ndiyo mama. Ndio.
Nasimama chini ya upako wa Roho wa Bwana.
Leo leo.
Kila kiapo katika ulimwengu wa roho walivyoapa juu ya maisha yako, hivyo viapo na vitengua, ninavitengua, ninavitengua kwa jina la Yesu, ninavitengua kwa jina la Yesu.
Yapo. Yote. Leo leo. Kwa jina la Yesu. Vinatenguka kwa jina la Yesu. Yes, Lord. Vinatenguliwa kwa jina la Yesu.
Haitakuwa, haitafanyika, haitofanikiwa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Maneno yoyote walionena kinyume na wewe juu ya maisha yako, juu ya huduma yako, juu ya watoto wako, juu ya uzao wako, haitakuwa, haitakuwa, haitafanyika.
Yote leo yanatenguka, yanatenguka, yanatenguliwa, yanatenguliwa, yanatenguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nabatilisha, nabatilisha kila kiapo, kila kiapo, kila kiapo ninakifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yanabadilika yote leo leo, yapo yote inafutika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu inafutika, inafutika yote kwa jina la Yesu.
Kila vikao vyao vikachanganyikiwe, nachafua lugha zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Zinachafuka, zinachafuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila mipango yao haitasimama, haitasimama,
Haitasimama kwa jina la Yesu,
Mipango yao
haitasimama,
kwa jina la Yesu.
haitasimama kwa jina la
haitasimama kwa
Haitasimama
Yesu,
jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
haitasimama kwa
Tunapangua,
kwa jina la Yesu,
jina la Yesu.
tunapangua
kwa jina la Yesu.
Tunapangua, inapanguliwa,
kila viapo, kila viapo
Tunapangua kwa jina la Yesu,
inapanguliwa kwa jina la Yesu,
ulimwengu wa roho tunavipangua kwa
tunavipangua kwa jina la Yesu,
vinapanguliwa
jina la Yesu,
kwa
kwa jina la
kwa
jina la Yesu.
Yesu,
jina la Yesu, kwa jina la
Vinapanguliwa
vinapanguliwa kwa jina
Yesu, kwa
kwa jina la Yesu,
la Yesu,
jina la Yesu.
vinaanguka
vinapanguliwa
Kila kiapo
kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
juu ya ndoa yako,
Leo leo
Oh Yesu, oh Yesu,
juu ya watoto wako, juu ya mchumba wako,
vinaanguka, vinatenguliwa kwa
oh Yesu,
haitakuwa,
jina la Yesu,
unavipangua kwa
haitakuwa,
kwa jina la Yesu,
jina la Yesu, kwa
haitafanikiwa,
kwa jina la Yesu,
jina la Yesu, kwa
haitakuwa,
kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
Leo
haitafanikiwa kwa
Tunavitengua
leo
jina la Yesu.
kwa
kwa jina la Yesu.
Kila ukuta
jina la Yesu.
Yesu,
Ripasaka, ndio.
waliokujengea kwa njia ya viapo
yote ukuta
Oh Yesu, kwa jina la
tunaubomoa
unabomoka,
Yesu
kwa jina la Yesu, kwa
unabomoka
unaanguka kwa
jina la Yesu, kwa
kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
jina la Yesu, kwa
Huo ukuta
Ukuta huo unaanguka
jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
unabomoka, huo ukuta
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa
Kila ukuta
unabomoka, huo ukuta
jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa
uliotamkiwa
unabomoka,
jina la
unaanguka kwa
huo
Yesu,
jina la Yesu.
ukuta
kwa jina la Yesu,
Ukuta wa kichawi
unabomoka, huo
kwa jina la Yesu, kwa
angua kwa
ukuta
jina la Yesu,
jina la Yesu.
unabomoka,
kwa jina la Yesu.
Hautakuwa,
unabomoka
Kila silaha
hautasimama.
yote,
iliyoinuka
Oh Yesu,
yote
juu yako
oh Yesu,
leo kwa jina la Yesu,
haitofanikiwa, haitofanikiwa.
haitafanikiwa, haitafanikiwa
kwa jina la Yesu, kwa jina
Na kila ulimi
kwa jina.
la Yesu,
Oh Yesu,
unaokuhukumu na hukumu mkosa kwa jina la
Yesu leo leo
kwa
Yesu, kwa
kwa jina la Yesu
jina la Yesu, kwa jina la
jina la Yesu,
unahukumiwa
Yesu,
kwa jina la Yesu,
kila ulimi
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu.
Ndio
katika jina la
Yesu aliye hai.
Yesu.
Mpe Bwana makofi na shangwe.
Ndio, amina.
Haleluya.
Yesu Lord.
Ili ndoa ya mtu ivunjike,
Yes.
ndoa yake nzuri takatifu, ili ivunjike, tushike midomo, inavunjika ulimwengu wa roho kwanza.
Ndiyo mama.
Naongea na watu hapa.
Yes Lord.
Mawakala wa kuzimu hukaa vikao ulimwengu wa roho, hutuma mawakala wao kuchafua lugha zenu, msielewane, msikilizane. Lengo lao nini? Waharibu ndoa.
Ndiyo mama.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Haleluya.
Amina.
Wewe mwenyewe ni shahidi kwenye simu yako unazo namba za watu wazito wazito tu, lakini mpaka leo hawajakusaidia kitu, hauonekani, umefunikwa. Haleluya.
Yes Lord.
Ili biashara iharibike, inaharibiwaga ulimwengu wa roho.
Ndiyo mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ikishaharibika ulimwengu wa roho na wewe hujashituka kwamba kuna viapo, unafilisika. Roho ya mfilisi, mashakatabakotiri sakataba, roho ya kufilisika, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Yes. Tayari, tayari. Leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, wote mawakala
Kila mawakala wa kuzimu waliotumwa kushughulikia uchumi wako na
Oh Yesu,
wote kwa jina, toka
walaani kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka,
toka chia, toka,
kwa jina la Yesu, toka
toka, toka,
toka, toka jina la Yesu,
kwa jina la Yesu, toka
achia, achia haraka,
achia,
kwa jina la Yesu,
achia haraka,
achia, achia,
wanaachia,
achia haraka,
achia, achia,
wanaachia
achia haraka,
achia, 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 achia,
kwa jina la Yesu,
achia haraka, achia
kwa moto, kwa moto,
wanaachia kwa
haraka,
achia, achia, kwa
jina la Yesu,
katika jina la
jina la Yesu.
wanaachia
Yesu.
Yesu aliye hai.
kwa jina la Yesu aliye hai.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Yes, amina.
Kitabu cha Marko sura yake ni ya 11 kuanzia mstari wa kwanza. Marko 11 Kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema hata alipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Bethania, ukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, enendeni mpaka kile kijiji kilichowakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtaona mwanapunda amefungwa asiyepandwa na mtu bado, mfungueni mleteni. Na mtu akiwaambia kwa nini mmefanya hivi, semeni Bwana ana haja naye. Na mara mtakaporudisha tena penye mlango tena hapo wakaenda zao wakamwona mwanapunda amefungwa penye lango nje. Mwanafunzi wa Biblia, pigia mstari hapo. Mwanapunda amefungwa kwenye lango nje, katika njia kuu, wakamfungua.
Ndiyo.
Baadhi ya watu walisema wakamwambia, mnafanya nini kumfungua mwanapunda? Akamwambia kama Yesu alivyoagiza. Nao wakawaruhusu, wakamletea Yesu yule mwanapunda, wakatandika mavazi njiani, na wengine matawi yaliyokata mashambani, na watu waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, umebarikiwa na ufalme ujao na baba yetu Daudi, Hosana juu mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Yesu akawatuma watu wawili waende kwenye kijiji fulani. Akawaambia, mkifika penye lango la mji, yani kwenye geti la kuingilia huo mji, mtamkuta mwanapunda amefungwa.
Ndiyo.
Haleluya.
Amina.
Mkifika mumfungue yule mwanapunda. Lakini kama watu wakitokea wakiwauliza kwa nini mnamfungua huyu, semeni Bwana ana haja naye. Haleluya.
Yes, amina.
Mwanapunda amekaa kwenye geti. Kwenye geti maana yake anaona kinachoingia na kinachotoka, lakini amefungwa. Naongea na mtu, maisha yako kwenye geti,
Ndiyo.
wewe uko getini, maana yake unaona watu wakibarikiwa, watu wakishuhudia, watu wakiimba, wakimfurahia Mungu, lakini wewe uko getini umefungwa. Watu wakiimba Mungu ni mwema, ametenda maajabu, wewe upo getini umefungwa kamba, unasema sijaona huo wema wa Mungu.
Ndiyo mama.
Mbona nina madeni? Mbona ninaumwa? Mbona nina shida? Mbona nina taabu? Sijaona wema wa Mungu mimi. Uko getini, watu wanaingia, wananunua magari, wananunua nyumba, wewe unaangalia tu. Uko getini umefungwa.
Ndiyo.
Kuna watu wamekula viapo, wakasema huyu tumfunge kwenye lango la mji aone baraka zikiingia, baraka zikitoka, lakini yeye amefungwa.
Ndiyo.
Basi shakata makore sika bakata.
Yes.
Ukifungwa kwenye lango la mji, kwenye kijiji, hauonekani, hakuna anayekutambua.
Kweli mama.
Watu kupita, watu kuacha, watu kuzomea. Uko kwenye lango la mji, kamba shingoni. Haleluya.
Amina.
Mwana punda hajawahi ota kuna siku angetoka kwenye ile geti. Maana hata Yesu alipotuma watu wakamfungue, wakaulizwa maswali, nani aliyewatuma kumfungua mtu huyu tuliyemwapia, tuliyekaa vikao tukasema huyu hatakaa afunguliwe, atakaa kijijini kwenye geti aangalie tu inayoingia na kutoka. Nani kawatuma?
Ndiyo.
Wakasema Bwana ana haja naye.
Yes, glory.
Naongea na mtu ambaye maisha yako yamefungwa kwenye lango la mji.
Ndiyo. Ndiyo mama.
Una connection za watu wakubwa, lakini una ukuu ndani yako.
Ndio.
Unasema mimi namjua fulani, namjua mtu fulani, namjua mheshimiwa fulani, namjua mheshimiwa, unamjua halafu amekusaidia kitu gani? Hamna. Uko kwenye lango umefungwa. Kuna watu wamekula viapo. Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi kwetu tuna maisha ya juu, baba yangu ana hiki, baba yangu ana hiki. Wewe una nini? Hauna kitu. Uko kwenye lango umefungwa, una kamba shingoni.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Asubuhi Roho Bwana kuamsha, nenda kanisani, nenda ukaombewe. Mapepo husema unaenda wapi? Angalia tamthilia. Unaenda wapi? Mbona ibada huchelewa sana? Unaenda wapi? Mbona hawakutambui? Unaenda wapi? Upumzike, umekuwa na kazi nyingi, wiki ilikuwa na heka heka, hata Mungu anajua. Upumzike, usiombe tena. Una kamba shingoni kwenye geti.
Ndio.
Hujihurumia mwenyewe. Acha huruma za Mungu juu ya maisha yako zitende kazi.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Nimekuja mchana wa leo.
Yes.
Nina kisu mkononi.
Ndio.
Nina upanga wa roho wa kukata hiyo kamba.
Leo.
Na kata hiyo kamba.
Leo, leo. Kwa jina la Yesu.
Hivyo viapo hivyo ya kwamba utainuka, ya kwamba utasogea.
Yote. Kamba.
Na kata hiyo kamba.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Na kata hiyo kamba kwa jina la Yesu.
Inakatika. Inakatwa.
Na kata hiyo kamba. Na kata hiyo kamba.
Inakatwa.
Na kutoa huko.
Inakatwa. Kwa jina la Yesu.
Na kutoa huko.
Inatoka.
Na kutoa huko.
Hiyo kamba hiyo.
Na kutoa
Inatoka.
Hiyo kamba hiyo.
huko.
Kwa jina la Yesu.
Na kutoa huko.
Inakatika.
Na kutoa huko.
Inatoka. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Inakatika.
Inatoka.
Na kutoa huko.
Unatoka huko. Unatoka huko.
Kata kamba.
Unatoka huko.
Kata kamba.
Hiyo kamba hiyo.
Kata kamba.
Ikate, ikate.
Kamba ya magonjwa.
Kata, kata.
Kata kamba.
Kamba zote za magonjwa, za umasikini, za mateso, zikuachie, zikuachie.
Kata kamba. Kwa jina la Yesu. Kata kamba. Kata kamba. Kata kamba. Kwa jina la Yesu.
Ikate hiyo, ikate hiyo.
Kata kamba. Kata kamba.
Kamba hiyo, kamba hiyo.
Kata kamba. Kwa jina la Yesu.
Kata, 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 tunakata, tunakata kamba zote, kamba zote za mapepo, kamba zote za miungu, zikuachie, zikuachie.
Kata kamba. Kata kamba. Kata kamba. Kwa jina la Yesu. Kata kamba. Kata kamba. Kata kamba. Kamba la magonjwa, kamba la madeni. Kata.
Kama rapasa, repete, rapasa, kata.
Na kata. Na kata. Na kata. Na kata.
Yes, inakatika, inakatika.
Na kata. Na kata.
Hiyo kamba, hiyo kamba, hiyo kamba iliyoshikilia ndoa yako, iliyoshikilia uzao wako.
Nakata. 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 Kwa jina la
Yesu Kristo aliye hai.
Yesu aliye hai. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Usifikiri ni wengi wanapenda ufunguliwe, hapana.
Kweli mama.
Usifikiri ni wengi wanapenda ubarikiwe, hapana.
Ndio.
Ndio maana wale kuuza, mnampeleka wapi mwanapunda? Tumezoea kumwona kwenye lango na tumemfunga. Maisha yake ni mwisho wa kamba. Mnampeleka wapi? Wakasema Bwana ana haja naye. Mchana wa leo kwa jina la Yesu.
Yes, glory.
Bwana ana haja na wewe.
Ndio mama.
Bwana ana haja na wewe.
Yes mama.
Bwana ana haja na wewe.
Yes.
Bwana ana haja na wewe.
Ndio mama.
Hiyo mizimu ya ukoo inayouliza unakwenda wapi?
Ndio. Yote. Ndio.
Bwana ana haja na wewe.
Yes mama.
Nasema Bwana ana haja na wewe.
Ndio mama.
Nasema Bwana ana haja na wewe.
Kwa jina la Yesu.
Nasema Bwana ana haja na wewe.
Yes.
Kila viapo kwa jina la Yesu.
Hey, tayari, tayari.
Bwana ana haja na wewe.
Ndio mama.
Bwana ana haja na wewe.
Yes mama.
Viapo vyote ya kwamba utakufa na vitengua, na vitengua kwa jina la Yesu, na vitengua, na vitengua, na
Vyote. Vyote. Inatenguliwa. Inatenguka. Inatenguliwa. Tayari.
Viapo vya
Inatenguka.
vitengua
Kwa jina la Yesu.
mauti tenguka.
hivyo viapo, na
Kwa jina la Yesu.
Yes,
vitengua kwa
Vinatenguka.
yamasa
jina la Yesu,
Haya tasa.
vinatenguka,
kwa damu ya Yesu,
Tengua, tengua.
vinatenguka,
kwa jina la Yesu,
Vinatenguka.
vinatenguka.
kwa damu ya Yesu.
Viapo vya mauti
Kwa jina la Yesu.
Hautakufa,
kamasakata,
Vinatenguka. Kwa jina
hautakufa.
hautakufa wewe,
la Yesu.
Wewe utaishi,
hautakufa wewe.
Ndiyo mama.
wewe utaishi,
Yes,
Napokea.
wewe utaishi.
kamasa
Napokea.
Nasema uishi,
Ninatengua.
yababababa.
nasema uishi,
Yes,
Rakataya.
nasema uishi.
Ndiyo, ndiyo.
unaishi wewe, unaishi wewe,
Wewe utaishi, wewe utaishi,
Nitaishi kwa jina la Yesu.
unaishi wewe, unaishi wewe
wewe utaishi, wewe utaishi,
Nitaishi kwa jina
kwa jina la Yesu,
wewe utaishi.
la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Napokea.
Uyasimulie
Kama
Yakataya.
matendo
Yes mama.
yabababa
Jina
makubwa ya
yebebebebe.
la Yesu.
Bwana kwa
Ndiyo.
Yes,
jina la Yesu.
Yes mama.
kwa jina la Yesu.
Viapo vimeshindwa kwa damu ya Yesu.
Yote jina la uweza.
Vimeshindwa.
Rasakamakateri yorabaketa masaka
Yes.
Yes,
Tayari.
shakataba Rebesa kashakatama.
Yes, mama.
Watu wanahangaika mjini hapa, wanaona hakuna mwanga.
Ndio. Yes.
Unaweza ukaishi Dar es Salaam, ukaishi Masaki, ukaishi Mbezi Beach, ukaishi Oysterbay, lakini upo kijijini.
Hey. Ndio. Ndio mama. Pote. Ah, leo.
Masaka tabako yeribakatabakasaka.
Yes. Yes, Lord.
Unaweza ukaishi kwenye nyumba ya ghorofa ina mataa na wakawaka nje, lakini upo kijijini, una kamba kwenye shingo.
Ndio. Hey. Ndio. Ndio mama.
Viapo haviogopi sura ya mtu, viapo haviogopi pesa ya mtu, viapo vinaogopa neno la Bwana.
Ndio. Ndio mama. Jina Yesu.
Neno la Bwana vinaogopa jina la Yesu.
Jina la uweza.
Jina la Yesu, jina likitajwa, jina likitajwa, viapo huvunjika, viapo hukimbia.
Yote. Jina. Jina la Yesu. Yote.
Punda huondoka, punda huondoka, punda huondoka, huondoka kijijini, huingia mjini.
Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Rabakataya rimakasakata, ondoka hapo ulipo, ondoka hapo ulipo kwa jina la Yesu.
Hey. Jina. Jina la Yesu. Ninaondoka. Ninatoka.
Ondoka kwenye hilo giza, toka kwenye hilo giza, ondoka kwenye hilo giza.
Ninaondoka. Kwa jina la Yesu. Ninaondoka.
Kataa giza, kataa giza,
Kwa jina la Yesu.
Kataa, kataa,
kataa giza,
Ninakataa hilo
kataa, kataa,
kataa giza,
giza.
kataa, kataa
kataa giza,
Ninakataa. Kwa
hilo giza hilo,
kataa giza,
jina la Yesu.
likataa,
kataa giza,
Ninakataa. Kwa jina la
likataa,
kataa giza,
Yesu.
likataa,
Ninakataa.
kataa giza,
likataa
Kwa jina la Yesu.
kataa giza, kataa
hilo giza la
Nakataa.
giza, kataa
uganga, hilo
Kwa jina la Yesu.
giza, kataa
giza la
Yesu.
giza, kataa giza,
uchawi, hilo giza la
Nakataa giza.
kataa giza,
mapepo, hilo
Kwa jina la Yesu.
kataa giza,
Kwa
giza la
kataa
jina la Yesu.
uharibifu,
giza,
Kwa jina la
kataa,
kwa jina
Yesu.
kataa.
la
Yesu aliye hai.
Yesu Kristo.
Punda akachukuliwa toka kijijini, punda akawekwa, akatandikiwa nguo, watu wakapanda juu ya punda.
Ndio. Hey. Ndio. Punda. Ndio.
Punda aliyetoka kijijini kwenye milima ya Uluguru, katikati huko Mbeya, vilima huko, punda akashushwa mjini.
Yes. Hey. Ndio mama.
Kwa nini?
Yes.
Bwana ana haja naye.
Ndio mama.
Watu wakaimba, wakapanda juu ya punda, wakaimba hosana, wakaimba hosana, ndiye mbarikiwa.
Ndio. Yes. Hey. Ndio mama. Yes.
Baada ya ibada hii utaimba hosana, utaimba hosana, utaimba hosana, utaimba hosana.
Hey, tayari. Amina. Leo. Yes mama. Napokea.
Waliokukataa watakukubali, watakukubali, watakukubali.
Napokea. Kwa jina la Yesu. Napokea. Kwa jina la Yesu.
Naachia neema, naachia neema, naachia neema, naachia neema, neema ya Bwana, naachia neema, neema ya Bwana, neema ya Bwana.
Kwa jina la Yesu. Ninapokea. Kwa jina la Yesu. Napokea. Kwa jina la Yesu. Naipokea. Naipokea. Kwa jina la Yesu.
Watakuimbia wewe, watakuimbia wewe, watakuimbia wewe, watakuimbia wewe, watakuimbia wewe.
Leo. Wote. Kwa jina la Yesu. Naipokea. Jina la Yesu.
Pokea hiyo yandarabakataye yokatamakasekata.
Napokea kwa jina la uweza. Yes.
Punda wa kijiji katika mkoa fulani wa Iringa, ndani ndani huko, akafuatwa huko, akaambiwa watu wakikuuliza, watu wa Mbeya wakikuuliza, watu wa Iringa wakikuuliza, watu wa Tanga wakisema, waambie Bwana ana haja naye, waambie Bwana ana haja naye.
Hey. Punda. Ndio, ndio. Yes. Ndio mama. Watu. Ndio, ndio. Yes mama. Bwana ana haja.
Ninaona unatoka wewe, naona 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 unatoka wewe, kwa jina la Yesu.
Leo leo. Kwa jina la Yesu. Ninainuka. Kwa jina la Yesu. Ninatoka. Kwa jina la Yesu. Leo leo. Ninatoka. Kwa jina la uweza la Yesu aliye hai.
Inalasa
Ndio.
Jesus.
alebeseketa yandarabakasaka
Yes.
Yes.
Tayari, tayari.
yendirabakatakasaka yandalebesakatayoba.
Ndio. Yes mama.
Kila nyumba, kila familia ina Yusufu, ina Daudi, ina Esther, ina Elizabeth.
Hey. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Kila familia. Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Cha kusikitisha, wanafamilia wanaweza kupanga kumuua Daudi wao, Yusufu wao,
Ndio.
Esther wao. Wanamtafuta Esther wamuue, wakati Esther amebeba hatima yao.
Ndio mama.
Wanamtafuta Daudi wamuue, lakini Daudi amebeba hatima yao.
Hey. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kila familia ina Daudi, ina Yusufu, ina Elizabeth, ina Esther.
Yes. Ndio. Yupo. Hey.
Mashakarabasakatabakate jitabakasakatabakata.
Yupo. Ndio.
Mahali umekaa hapo ni kwa sababu umemuua Daudi.
Hey.
Ndio.
Mahali ulipo hapo umekwama kwa hiyo kona, umemuua Yusufu.
Ndio mama.
Jisikitabaka turisa katamakataba. Umemuua Elizabeth wako, ndio maana uko kwenye giza. Marasa katamakiri sakoshakata.
Yes.
Mtu aliyebeba hatima yako unaweza ukamdharau kwa macho ya damu na nyama, lakini ndiye Daudi aliye mbele yako.
Ndio. Yes, mama.
Shirabakaseketana karabakasakata.
Hey, tayari.
Watu waliobeba hatima hawana muonekano wa kuvutia, hawana muonekano wa kiivo, ni watu wa kawaida sana, lakini wana hatima ya mtu, wana hatima yako.
Ndio. Ndio, mama. Yes. Ndio. Yes. Ndio, ndio.
Kwa nini umemuua Yusufu wewe?
Hey.
Izaraseke ya makatayaba. Kwa nini umemuua Daudi wewe?
Ndio, Bwana.
Jirabakatanakaya. Hapo ulipo una mikwamo, umekwama kwa sababu umemuua Daudi.
Ndio mama. Yes, Lord.
Ni kama hafanani, yuko porini anachunga, anachunga kondoo, ana nguo za kikondoo, ana miguu mibaya, miguu yenye machacha.
Ndio. Kweli. Kweli.
Ndiye Daudi huyo.
Ndio. Ndio.
Daudi hutokea kwa sura ya kukataliwa na watu.
Ndio.
Watu wote walimpinga Daudi.
Yes.
Daudi, unaenda wapi wewe? Kuna mambo makubwa ya vita huko. We ni mchunga kondoo, we ni mtu wa nyumbani, kaangalie ng'ombe, kaangalie mbuzi, kaangalie hivi, haufai vitani.
Ndio. Ndio mama.
Daudi akasema, jamani, si jambo kubwa hili, nchi inapigana. Hayakuhusu Daudi. Tupo watu wa vita, tuna nyota nyota sisi, wazoefu wa vita.
Ndio.
Kwa Bwana hakuna uzoefu.
Kweli mama. Yes, Lord.
Ndio maana anasema silaha za vita zetu zina nguvu katika Mungu.
Yesu.
Tunategemea katika Mungu, katika Bwana.
Ndio. Yesu.
Ndio maana hatuna chupa nyumbani kwetu, hatuna hirizi, hatuna mashangashanga, hatuna si manini.
Ndio.
Tuna jina la Yesu.
Hakuna jina la uweza, jina Yesu, jina.
Tuna jina, tuna jina la Yesu, na tuna damu ya Yesu.
Yes.
Damu ya Yesu.
Ndio.
Hii damu ikitajwa hii, viapo vyote hubatilishwa.
Damu ya Yesu, Yote.
Hii damu leo tunaitia damu, tunaitia damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, Damu ya Yesu.
Kila viapo vilivyoandikwa kulia kwenda kushoto, kushoto kwenda kulia, hivyo viapo damu ya Yesu inafuta, damu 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 inafuta, Kumbukumbu mbaya, damu inafuta, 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 damu inafuta.
Yote Ndio. Yes. Yote. Leo. Damu ya Yesu, Damu ya Yesu. Inafutika. Inafutwa sasa. Tayari. Inafutwa. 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 Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Inafutwa. Tayari. Vinafutwa. Viapo vyote. Vinafutwa. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Inafuta. Viapo vyote. Damu ya Yesu.
Jesus.
Yes.
Ndio Bwana.
Ina alesa shakatamakada orisa ya bakata.
Ndio. Yes.
Baba turehemu, tuliua Daudi wetu, tulimuua Yusufu, Bwana tusamehe,
Ndio Bwana.
tulimuua Esther,
Ndio Bwana.
ndio maana tuko tulipo hapa. Tulimuua Esther, tulimuua Daudi, tukamuua Yusufu.
Yes.
Alikuja hafanani, alikuja hana muonekano, alikuja sio msomi kama sisi, alikuja hana cheo kama sisi, alikuja hana hela kama sisi.
Kweli mama. Yes.
Tukamdharau Daudi.
Ndio.
Ni sakashakatamako beina saya bakatana.
Ndio Bwana. Yes, Lord.
Punda akatoka kwenye kijiji, kwenye mabonde mabonde mabonde.
Yes.
Punda hajui anapelekwa wapi.
Ndio.
Punda amezoea kukaa kwenye lango. Punda amezoea kuona watu wakiingia na Prado wakitoka. Watu wanaingia na V8 wanatoka.
Ndio mama. Yes.
Watu wanaingia na watoto wanatoka. Watu wanaingia na nyumba wanatoka.
Ndio.
Punda ameangalia tu. Nataka nikuambie, umekaa kwenye geti miaka mingi.
Yesu.
Umekaa hapo getini imetosha.
Ndio.
Bwana amesikia kilio chako.
Leo leo.
Bwana ameona machozi yako.
Tayari mama.
Bwana ameona machozi yako.
Ndio mama.
Bwana ameona kilio chako.
Yesu aliye hai.
Bwana amekuja kwa njia nyingine leo.
Ameona.
Unahamishwa leo.
Hey, nahama kwa jina la Yesu.
Nasema unahamishwa. Nasema unahamishwa.
Ninahama sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nasema unahamishwa. Nasema unahamishwa kwa jina la Yesu.
Yes mama.
Watu wa Mungu, ninawaasa kwa jina la Yesu.
Yes.
Tembea katika roho.
Yes.
Tembea katika roho, mwana wa Mungu.
Ndiyo Bwana.
Siku zimeisha hizi.
Ndio.
Ni siku za mwisho jamani.
Yes.
Mbona yote yanaonekana tu? Mbona mambo yote yako wazi? Tembea katika roho.
Ndio.
Ukitembea katika roho, Daudi akija utasema karibu.
Yes.
Akija Yusufu karibu.
Ndio.
Akija Esther karibu.
Yes.
Akija Elizabeth karibu. Maana unatembea rohoni.
Yes, amina.
Kwa huzuni kubwa, kanisa limeamua kutembea mwilini.
Yesu tusaidie.
Kanisa toka mwilini.
Ndiyo Bwana.
Hautakaa umjue Daudi kwa macho ya damu na nyama. Hautakaa umjue Yusufu kwa macho ya damu na nyama.
Ndiyo Bwana.
Utamjua katika roho.
Ndio.
Tembea katika roho, utamuona katika roho.
Yes mama. Ndio.
Shakamaterisa analasakataba inorabakasekataba.
Yesu tusaidie.
Baba, tulimuua Daudi wenyewe, tusamehe Bwana.
Ndiyo Bwana.
Tutembea katika shida, katika mahangaiko, katika majuto, tulimuua Daudi.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Bwana turehemu. Bwana tunaomba rehema zako.
Tusaidie Bwana.
Turehemu Bwana, turehemu.
Turehemu Bwana.
Tusamehe Bwana
Tusamehe Bwana.
Yes Bwana.
kiasi cha wingi wa rehema zako,
Yesu
Tuhurumie Bwana.
uyafute makosa yetu Bwana.
Tuhurumie Bwana.
Ndiyo Bwana.
Bwana wa rehema turehemu.
Turehemu Bwana.
Ndiyo Bwana.
Bwana turehemu. Bwana turehemu.
Turehemu Yesu.
Ndiyo Bwana.
Turehemu Bwana.
Tumetembea mwilini, akaja Daudi hatukujua,
Ndio Bwana.
Yesu tusaidie Bwana.
akaja Yusufu hatukujua.
Ndiyo Bwana.
Bwana turehemu, Bwana turehemu.
Tusaidie Bwana.
Turehemu Bwana.
Ndiyo Bwana.
Jisharabakaseketa janakasakatamakote yarabakaterima sakatabaka yandarabakasakata.
Yesu Ndiyo Bwana. Tusaidie Bwana. Yesu.
Rehema zako zipo Bwana kila itwapo leo Bwana.
Ndiyo Bwana.
Tumetembea katika mwili huu, mwili umetudanganya Bwana.
Yesu. Ndiyo Bwana.
Tumeacha mapenzi yako, tumeacha makusudi yako, tumefanya ya kwetu Bwana, macho yakapofuka.
Oh. Ndiyo Bwana.
Tunaomba rehema,
Ndiyo Bwana.
Tuhurumie Bwana.
tunaomba rehema,
Tuhurumie Bwana.
Tusaidie.
tunaomba rehema,
Bwana tusaidie.
Tuhurumie Bwana.
tunaomba rehema,
Tusaidie Bwana.
Tusamehe Bwana.
tunaomba rehema,
Tusaidie Bwana.
Turehemu Bwana.
tunaomba rehema
Tusaidie Bwana.
Turehemu Bwana.
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Jia Baba Sakata.
Sakata. Tusaidie Bwana.
Isa ane asa abakataba.
Jesus.
Kitabu cha Marko, Marko sura yake ni ya 5 na mstari kuanzia 25.
Mandi. Mandi.
Hii ni kataba. Biblia inasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyonavyo, kusimfaa hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu akipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake yakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Haleluya.
Yes, amina.
Mwanamke huyo watu waliapa wakasema ndoa yake haitakaa imarike, Ndoa yake itakuwa na misukosuko, ndoa yake haitakuwa na amani, ndoa yake haitakuwa na mtoto. Wakala kiapo, mwanamke akaanza kuwa na chemchem. Hii neno chemchem ya damu, maana damu ilitoka bila kikomo, chemchem ya damu.
Ndio.
Mwanamke akatoka akahangaika, akaenda kwa matabibu. Anasema akaenda kwa matabibu wengi kusimfae kitu. Haleluya.
Yes.
Kama ni wakati huu tungesema ameenda Muhimbili, ameenda Mloganzila, ameenda Kitengule, ameenda Robinosia, ameenda wapi na wapi. Tungesema maneno hayo, lakini nimesema kusimfae kitu. Haleluya.
Amina.
Mwanamke akaazimia moyoni mwake, moyoni. Jamani, maazimio ni moyoni jamani, watu wa Mungu, ni moyoni.
Yes.
Yesu tunampokea moyoni. Yesu tunamwacha moyoni. Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Una ugonjwa wa kufisha. Nani awezaye kujua moyo wa mtu? Haleluya.
Yes, amina.
Mwanamke akaazimia moyoni, akasema mimi nimeenda Mloganzila, nimeenda Muhimbili, nimeenda Hindu Mandali, nimeenda Kitengule, nimeenda Aga Khan, hakujanifaa kitu. Nitaenda kwa nyuma ya mkutano, nikifanikiwa kuligusa pindo lake tu, mimi nimepona. Kumbuka, mwanamke huyu anaazimia moyoni, Yesu hajui, wanafunzi hawajui, kanisa halijui. Akaenda kwa nyuma, akaligusa pindo, akavunja viapo ya kwamba yeye hata kafra ndoa yake atakuwa na chemchemi ya damu. Akagusa pindo, akaharibu viapo.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Yesu akasema, kuna mtu amenigusa, kuna mtu amenishika. Wanafunzi wakasema, Bwana mkubwa, tuko makini sana hapa, itifaki imezingatiwa, tuko makini, hakuna aliyekugusa.
Yes.
Tatizo ni kwamba wanafunzi ni wengi, wanakusonga songa, lakini hakuna anaweza kukugusa maadamu sisi tupo, hakuna.
Ndiyo mama.
Yesu akasema, nimesikia nguvu.
Yes.
Jisikatabata lako sekeshana kataba. Akasema nimesikia nguvu inanitoka.
Ndiyo.
Zishakatamakare sokotamakata. Wanafunzi wakaanza kuangalia. Yesu akaanza kuangalia. Mwanamke akaja akaeleza yote. Yesu akasema nenda zako kwa amani. Bwana asifiwe.
Amina. Yes, Lord.
Kuna wakati wa kuvunja viapo vya kishetani, lazima uvunje taratibu na kanuni za dini.
Ndiyo mama. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wakati wa kuharibu viapo vya ukoo,
Ndiyo.
wakati wa kuharibu viapo vya mawakala wa kuzimu, lazima uende kwa nyuma.
Wote. Yes.
Zishikatabaso poshokotina rabakatela.
Leo leo.
Mwanamke akaazimia moyoni, akasema mimi sitajali wanafunzi, sitajali umati wa watu, sitajali dini yangu, sitajali sheria inasemaje.
Ndiyo mama. Ndiyo. Ndiyo.
Mimi ninachojua nikigusa pindo
Leo.
la Yesu, nikiligusa msiba wangu umeisha.
Ndiyo. Yes.
Mchana wa leo umekaa mahali hapa,
Ndiyo mama.
umeacha kazi zote, umefunga duka lako, umetoka nyumbani asubuhi, wengine hawakunywa chai, wengine waliingia kwenye madaladala.
Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Nataka nikwambie umegusa pindo.
Hey, tayari, tayari.
Yarabakata ya makaseketa.
Leo.
Nasema umegusa pindo wewe.
Leo, leo.
Hiyo chemchemi ya magonjwa, hiyo chemchemi ya balaa, hiyo chemchemi ya madeni, hiyo chemchemi ya kuachwa, hiyo chemchemi, nasema utaiona tena.
Yes, mama. Leo inakauka. Yes, mama. Hey. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina. Yes, Lord.
Watu walokole, naongea na walokole ili mnielewe vizuri, naongea na walokole, walokole
Hey. Ndio.
waliobatizwa maji mengi, waliomkiri Yesu hadharani, wananena kwa lugha, wanashika Biblia, siku hizi nao ni watu wa dini.
Ndio. Ndio mama.
Wa ukimya huo, bila shaka kuna mtu amepatikana hapo.
Yes. Ndio.
Watu wa Mungu, dini haikusaidii,
Kweli mama. Yes.
dini haikuinui, dini haikutetei, lakini Mwokozi anakutetea, Mwokozi anakuinua, Mwokozi anakujua wewe.
Ndio. Kweli. Yesu Kristo. Yeye. Yesu aliye hai.
Anasema amekuchora, amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake, amekuchora.
Hey. Ndio. Yes. Ndio.
Ukienda Tandale umechorwa, ukienda Manzese umechorwa, ukienda Buguruni umechorwa.
Hey. Ndio mama. Wote.
Nasema wewe umechorwa, nasema umechorwa kwenye vitanga vya Bwana.
Amina. Yes mama.
Maina saya bakatalaba. Tatizo linatokea wapi? Watu hawataki kwenda kwa nyuma,
Ndio.
kumfuata Yesu kwa nyuma. Haleluya.
Yes, amina.
Maanake kuvunja taratibu zote, kukataa vitu vyote, kataa vyote.
Ndio, yote.
Danieli mtumishi wa Bwana aliye hai akaambiwa kuna kiapo na kimetolewa na mfalme wa nchi.
Yesu. Hey.
Anasema kila atakayesikia ngoma, atakayesikia mafilimbi, masanturi na aina hizo za ngoma, atakayesikia atapiga magoti.
Hey. Ndio. Ndio.
Ukiwa sokoni magoti, ukiwa nyumbani magoti, kwenye shughuli zako magoti, kama unaendesha paki gari magoti.
Ndio. Hey. Ndio. Hey.
Wakaambiwa mkisikia watu wote magoti.
Ndio mama.
Niambie, kama ni nyakati za leo uko kwenye foleni ya Selander Bridge, alafu kipengele kinapigwa, unatakiwa upaki gari, upige magoti. Mungu atuhurumie sana.
Amina mama.
Danieli alivyojua kuna kiapo mahali, akasema mimi namtegemea Bwana, sitapiga magoti kwa Mungu mgeni, nitategemea Bwana, na kama Bwana ataniokoa potelea mbali na niangukie kwenye mikono ya Bwana.
Kristo aliye hai. Ndio mama. Yeye. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Danieli akasikia ngoma, akasikia filimbi, akasikia fujo, akapiga magoti, akasema, E Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe, utendaye mambo ya ajabu, mambo ya kutisha, na jina lako libarikiwe, na jina lako lihimidiwe, na kutegemea wewe na kuangalia wewe.
Yes. Yote. Ndio.
Nataka nikuambie, hata kama kuna viapo vimeshawekwa sahihi za watu fulani, ili uachishwe kazi, ili ufukuzwe kazi, yarabakatayama yenda kayabakataya sakata, hata kama kuna viapo vimewekwa sahihi, watu wameanguka, nataka nikuambie, mbingu imeshuka juu yako, mbingu imeshuka juu yako, mbingu imeshuka juu yako.
Yesu. Ndio. Hey. Yes. Ndio. Yes. Leo. Hey, tayari. Leo, leo. Ndio mama. Hey. Amina. Leo, leo. Tayari, tayari.
Nasema mbingu imeshuka.
Tayari kwa jina la Yesu. Yes.
Mtu wa Mungu, tunamwabudu Mungu ambaye ni katika mambo yasiyowezekana.
Ndio. Yeye.
Mbona unapeleka yanayowezekana kwa shangazi yako? Peleka yasiyowezekana.
Ndio.
Anasema leteni hoja zenye nguvu, leteni hoja nzito.
Ndio.
Njoo tusemezane.
Yes.
Eleza shida yako uweze kupata haki yako.
Ndio. Yes.
Anayeongea hivyo ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana.
Yesu. Simba
Anakuita wewe,
wa kabila.
Njoo tusemezane.
Yes.
Eleza shida yako, dadavua mambo yako.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Lakini wewe umemwacha Mungu, umeenda kwa watu, umejieleza, umejieleza, umejianika. Jamani,
Ndio.
Wakristo wa siku za leo wengi wetu hawana vifua ya kubeba mambo ya watu, hawana. Huo ndio ukweli.
Ndiyo mama.
Hata ukichukia, huo ndio ukweli.
Ndiyo mama.
Hata ukinuna, huo ndio ukweli.
Ndiyo.
Hawana vifua.
Ndio mama.
Haleluya.
Yes.
Wakati mimi naokoka, aliyeniongoza sala ya toba, Bwana ambariki.
Yes.
Aliyenihubiri mimi Injili, Bwana amkumbuke. Haleluya.
Amen.
Ukiwa na mizigo moyoni, ndio maana akasema ukiwa na mizigo vijana, mwende mkatue pale. Wewe ni mtu mzima. Haleluya.
Amen.
Acha kuambia vijana wenzako. Ukitoka hapo kwenye WhatsApp, yaani dakika mbili ni nyingi, habari imeenea mjini.
Ndio.
Na kuna watu wamevunjwa moyo, wamekata tamaa kwa ajili ya watumishi wabaya wasio na vifua, wasiotunza siri za watu.
Ndio. Ndio mama. Yes.
Hata ukichukia,
Hey. Leo.
nasema nitasema.
Hey. Yes.
Potelea mbali, nasema.
Yes mama. Ndio.
Kwani utanifanya nini kwa mfano?
Ndio.
Utanifanya nini? Mimi nalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
Yes. Ndio.
Mimi nalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
Yes.
Nalindwa.
Ndio. Yes.
Kuna watu hujaribu kunirushiaga vitu, huwa nawacheka. Nawacheka. Mimi ni jiwe.
Yesu. Jiwe. Ndio.
Wanarusha, wanarusha, wanarusha. Nasema return back to the sender.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Wewe hapo unalindwa. Nikwambia juzi, kila mtu ana malaika zake wanamlinda.
Ndio mama.
Kila mtu ana malaika. Kila mtu ana malaika.
Yes.
Unalindwa. Shida yako wewe unakata geti, fence, unakata fence. Alafu unatokea huko, malaika yuko huko. Anajua anakulinda, kumbe ushakata kamba.
Ndio.
Mimi nalindwa ati.
Yes.
Enda mbinguni. Yaani wewe umechukia, mimi nakwambia nalindwa.
Yes. Hey. Ndio mama.
Na kama unatumika haujapigwa maskadi ya giza, haujaanza safari ya utumishi wewe.
Yes mama. Ndio.
Lazima wapige wakute umekaa kwenye ngome.
Yes. Hey.
Jina la Yesu ni ngome imara.
Ngome. Jina. Yes.
Nasema jina la Yesu ni ngome.
Ngome.
Mwenye haki ukimbilia, mwenye haki ukimbilia akawa salama.
Yes. Yes. Hapo. Salama.
Naona usalama, naona usalama, naona usalama, naona usalama.
Yes mama. Ndio mama. Ndio, ndio. Yesu.
Nasema ni salama.
Amina. Yes, glory. Ngome.
Lazima kidogo kuzimu ikutesti, testi mitambo.
Ndio.
Wewe si mtumishi wa Bwana wewe.
Ndio.
Unatangaza tangaza mimi nimeokoka.
Ndio.
Kuzimu ina testi mitambo. Alafu ikitesti mitambo kuna alamu ya kiroho inalia.
Yes. Yes.
Ile alamu ile inafukuza majeshi ya Pepo wabaya Natangaza chini ya upako wa Roho wa Bwana, Kila mitambo ya giza kila mitambo ya kishetani iliyowekwa juu yako uharibu maisha yako, uharibu hatima yako, Hiyo mitambo hiyo tunaipasua, Tunaipasua, Tunaipasua.
wote. Tangazo. yote, leo Yesu, inapasuka. Leo. Yes. Tunaipasua. Tunapasua. Kwa jina la Yesu.
Haribu mfumo wote, haribu mfumo wote, haribu hiyo mitambo, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Tunapasua sasa. Hiyo mitambo, Yes, Fire, fire, Moto,
Haribu mitambo hiyo
kwa jina la Yesu aliye hai.
Haribu, haribu, haribu hiyo mitambo yote ya giza, ya giza inapasuka, inapasuka, inapasuka. Maandishi yote ya kipepo yapasue, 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 yapasue hizo madhabahu zao za giza,
kwa jina la
Yesu aliye hai. Yes.
Ingia mahali popote wewe unanisikiliza kwenye Praise Power, kwenye YouTube, kwenye Facebook, Instagram, na wewe unayeniona hapa.
Ndio. Yes.
Ukienda sehemu yoyote yenye giza, wewe ni nuru.
Ndio. Amina. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini nuru hutofautiana.
Hiyo mama.
Hata taa hizi kuna watts fulani, kuna watts fulani hutofautiana.
Yes.
Hata umeme wa TANESCO hutofautiana, umeme wa viwandani na umeme wa majumbani.
Ndiyo mama.
Nitakwambia siku moja kuna single phase, kuna three phase.
Yes.
Katika ulimwengu wa kiroho kuna watu ni three phase.
Hiyo.
Ukiwagusa unaharibikiwa kabisa. Acha.
Yes, mama. Ndio.
Nisishakatabaka sio kushakatabaka.
Hey. Leo.
Wakisimama mahali mwanga unatokea.
Ndio.
Lazima wachawi washike moto.
Wote.
Natangaza chini ya upako wa Roho wa Bwana, wachawi wote, mawakala wa giza wote, chomeka, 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 Chomeka,
Tangazo. Wote. Wachawi. Wanachomeka. Chomeka. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Chomeka, Chomeka,
Wanachomeka.
Kwa jina la Yesu.
Chomeka, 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 Chomeka,
Wachawi wote. Wakala wote. Kwa jina la Yesu. Hao wachawi. Kwa jina la Yesu.
Chomeka, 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 Chomeka,
Choma moto. Choma moto. Choma moto. Kwa jina la Yesu. Wachawi wote. Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Wachomeka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la
Yesu aliye hai.
Tunajua wachawi wana kifuniko.
Ndio.
Wanamfunika mtu hivi. Wakishakufunika hauonekani.
Ndio.
Kweli umeokoka, una mwanga. Yesu ni nuru ya ulimwengu, umeokoka. Umeongozwa sala ya toba.
Ndio.
Unaona wewe maisha unayoishi?
Yes.
Maisha wewe unayoishi yanalingana kweli na kile Yesu amekifanya msalabani? Hayalingani.
Hapana mama.
Lakini ukiwa unasema Bwana ameniweka huru, niko huru kweli kweli. Wewe.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi nimeshaokoka, tazama ni mapya. Ni mapya, mimi ni mapya. Wasiniambie si maombezi, si kuombewa. Ndio maana uko hapo ulipo. Maisha unayoishi wewe na kilichofanyika msalabani ni tofauti.
Kweli mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na umeokoka. Kweli wewe umeokoka. Lakini kuna viapo.
Ndio.
Watu walikaa wakaapa. Huyu si ameacha mizimu ya ukoo? Si ameacha kutambika?
Ndio.
Si ameacha kuja Disemba huyu? Si hatoi sadaka huyu? Tutamuonyesha. Na wewe ulivyo mzembe sasa hauombi.
Ndio mama.
Bwana alisema hata kabla hatujaomba yeye atajibu. Wewe mvivu wewe.
Ndio.
Unajua kuomba ni karama.
Kuna waombaji basi hawajakuombea hata hawajakuombea. Ndio maana uko hivyo ulivyo.
Ndio mama. Yes.
Huzuni ulio nayo wewe inatoka wapi wakati iliisha pale msalabani? Una huzuni, una uchungu, una uchungu.
Ndio.
Bwana akaniambia madhabahu ya Mungu imejaa upendo, imejaa rehema, imejaa msamaha.
Yes. Ndio.
Bwana akaniambia madhabahu inayoongozwa na chuki, mimi siko hapo.
Yes. Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana akaniambia madhabahu yenye chuki mimi naondoka. Mimi ni upendo. Mmeleta upendo.
Yes.
Nilikufa kwa ajili ya upendo. Nilisulubiwa kwa ajili ya upendo.
Ndio.
Halafu Mungu anasema yeye ni pendo, anapenda watu.
Ndio.
Wewe hiyo chuki ya watu umeitoa wapi hiyo? Una madhabahu ya giza wewe.
Ndio. Leo.
Tarasakacha makoriba.
Yes.
Mungu ni upendo.
Ndio mama.
Anapenda watu.
Ndio.
Ameleta upendo, ametangaza upendo, akatangaza msamaha, akakusamehe wewe. Ulikuwa na mambo mabaya wewe, akakusamehe, akakuita. Kwa nini una chuki na watu? Wewe una madhabahu ya giza, unaishi kwenye viapo.
Yes. Ndio mama. Yes.
Chuki ni madhabahu nyingine hiyo. Madhabahu ya Yesu inatangaza upendo.
Yes.
Inatangaza msamaha.
Ndio.
Inaachilia watu.
Yes.
Wewe umewashikilia watu wewe. Una madhabahu nyingine.
Ndio mama.
Una viapo wewe leo.
Leo.
Hiyo roho tunaing'oa kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu aliye hai. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Watu fulani wakawa wanaongea, huyu amenunua gari mpya, anajidai, anajirusharusha, anajidai. Wakaenda wakashika gari ya mtu. Hao wanasali, wanasali, wanaswali, wanasali hapa.
Ndio.
Ni walokole. Hii gari ipate ajali, isambaratike, ipate ajali, utasambaratika wewe.
Kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio.
Mashimo unayochimbia watu, nataka nikuambie kwa ujasiri mkubwa, utadumbukia mwenyewe humo ndani wewe.
Hey. Ndio. Hapo hapo.
Acha.
Yes. Ndio mama.
Miska lasketino raba shakata makuriba sakataba.
Yes, Lord.
Mtu mmoja akalia mbele yangu. Nikamwambia unalia nini? Akamwambia nalia. Naona jinsi gani walokole wanavyo eti wokovu na hawajaokoka.
Ndio mama.
Akaniambia nalia. Kwani nini? Nikamwambia, nilimwona mtu akimkumbatia mwenzake. Maluka sinjo hapa. Akimwambia ubarikiwe, nakupenda jamani, nakuombea, nimefurahi kukuona, Bwana akutunze, Bwana akuhifadhi.
Ndio.
Baada ya tendo hilo akamwendea mtu, ninavyomchukia yule.
Ndio.
Yaani nikimwona nasikia kuchefukwa. Nenda zako shetani kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu aliye hai.
Akaniambia nalia, mama nalia, nimeona kituko kanisani nalia. Na ni mtu mchanga. Kuna watu umeua Daudi hapa, utasafa.
Yes.
Paka urudi kwenye magoti, paka uanze kwenye magoti.
Ndio. Yes, Lord.
Nafikiria wokovu na mama hapa.
Wokovu sio mduara hapa, sio kuimba.
Ndiyo mama. Yes.
Wokovu ni maisha.
Ndiyo.
Wokovu ni kubadilisha maisha.
Yes mama.
Wokovu ni kumkataa shetani,
Oh yes.
Yes mama.
ni kuweka mpaka kwamba shetani, enough is enough.
Ndiyo. Yes.
Akaniambia mama, nalia, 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 mimi nalia, nimeona kitu huko, nalia, nalia. Mtu aliyemkumbatia mtu akambusu, akaambia nimekumisi, sijakuona. Akasema yaani ninavyomchukia huyo, basi tu Mungu amefunga mioyo yetu. Jamani, unasali nini? Si ukalime biringanya huko Bagamoyo, kalime biringanya huko.
Kweli mama. Ndiyo. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Awe basi Mkristo ambaye ni mchanga, utasema labda hajaelewa. Mtu aliyekomaa, wanaoita wamekomaa, hao ndio wanaojiita wamekomaa.
Ndiyo.
Mtu unakula kiapo kwa ndugu yako, unakula kiapo, unamtakia mabaya, unakula kiapo. Kwa nini? Chuki, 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 chuki ni madhabahu ya giza,
Yes. Ndiyo.
ya shetani.
Yes.
Yaani muasisi wa chuki ni shetani.
Ndiyo mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ninakuomba mtu wa Mungu, kuwa kama ulivyo ili tukusaidie.
Yes, amina.
Kuwa kama ulivyo tukusaidie.
Ndiyo.
Haleluya. Ndio maana kwa siri unapigwa.
Amen.
Una mambo maovu unafanya kwa siri, ndio maana unapigwa sirini, unapauka.
Ndiyo mama.
Tunakuuliza, unaumwa?
Yes.
Una nini? Sina, niko sawa. Bwana anakuchapa.
Yes.
Mungu atuhurumie sana.
Nina mama.
Mtumishi wa Mungu akasema, sitaabudu Mungu mwingine, hata kama kiapo kimepita sawa, hata kama watu wamesema sawa, lakini mimi nitakufia kwenye mikono ya Bwana, nitamwabudu Bwana. Hatimaye wakatupwa kwenye moto, lakini hawakuangamia kwa sababu walimtumaini Mungu. Mtu wa Mungu, jenga tabia ya kumtumaini Bwana
Yes. Amina.
katika mabaya, katika mema, mtumaini Bwana.
Yes, amina.
Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 8. Wakati namaliza hili somo nitaendelea nalo wiki ijayo hili. Haleluya. Kutoka sura yake ya kwanza mstari wa kwanza wa Biblia inasema, basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni watu hawa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya tu na tuwatende kwa akili, wasije wakaongezeka tena wakitokea vita, nao hawa wasije wakashikamana adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu ya kuwatesa kwa mizigo yao, na wakajengea Farao miji na kuweka akiba Pithomu na Ramesesi. Lakini kwa kadiri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi nao na kuzidi kuenea, nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Wa Misri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, akafanya maisha yao kuwa ya uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na matofali na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizotumikisha kwa ukali. Nataka uone neno hili. Anasema na tuwatende kwa akili wasije wakaongezeka. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tuwatende kwa akili hao Waisraeli wasiongezeke na wasienee.
Yes.
Mahali maisha unayoishi umetendwa na shetani kwa akili. Ndio maana hauenei na hauongezeki.
Ndiyo mama.
Nimesimama
Yesu
kwenye madhabahu ya Bwana.
Leo.
Kila walipokufunga
Yes mama.
umeshindwa kuenea na kuzidi.
Ndio. Ndio mama.
Inuka kwa miguu yako.
Yes, tayari.
Shakatabasu rabakataresakata
Ndio. Yes.
mayabakata yebesakota.
Yes, Lord.
Akasema tuwatende kwa akili wasije kuenea na kuzidi.
Ndio.
Kuna mahali hauwezi vuka mpaka Mungu aingilie kati.
Kweli mama.
Kuna viapo vimeapwa kuzimu ya kwamba usienee wala usizidi. Nimesimama kwenye madhabahu ya Bwana hii Hivyo viapo ya kwamba hautaenea na kwamba hautazidi.
Leo leo. kwa jina Hey. Ndio.
Naona unaenea, naona unaenea, naona unazidi, Nasema utazidi
Kwa jina la Yesu hai. Yes, Inazidi. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Basi rishakataba.
Yes, Lord.
Watu wakiona mtu anainuka tu, anataka kuenea, anataka kuzidi,
Ndio. Ndio.
wanamtenda kwa akili. Mpendwa, kwani wewe unafanya biashara gani? Eti unafanya biashara gani? Na wewe unajua wewe ni mpendwa tu, mtu wa Mungu. Mimi kwa kweli nafanya hiki, nafanya hiki, nafanya hiki. Ya. Kesho biashara ile kwa nafanya ndio anafanya yeye, na wateja wako amewachukua, amekutenda kwa akili. Ndugu yangu, maisha yako naona angalau wewe kidogo na afadhali. Unafanyaje? Mimi kwa kweli ufanya moja, ufanya mbili, ufanya tatu, akasema unijui. Nafikiri mimi nimeokoka, unijui. Anakutenda kwa akili.
Yes.
Unashangaa biashara imeharibika, mambo hayaendi. Wamekutenda kwa akili, wanaogopa utaenea na kuzidi.
Ndio mama.
Inua mikono yako juu.
Yes. Ndio Bwana.
Najua Bwana atatengeneza njia, atatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua, najua, najua Bwana
Anatengeneza njia,
atatengeneza
njia kwa ajili yangu.
Najua, najua,
Najua Bwana anatengeneza njia,
atatengeneza
njia kwa ajili yangu.
Mimi najua, Bwana
najua Bwana anatengeneza njia,
anatengeneza,
anatengeneza njia kwa ajili yangu. Wakati huu funika macho yako, usimwangalie mtu. Shughulika na nafsi yako na roho yako tu.
Ndio Bwana.
Bwana ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Anakuwazia mema.
Ndio Bwana.
Anataka uinuke mahali ulipo.
Yes, Lord.
Lakini kuna watu wamekutenda kwa akili. Hawataki uenee, hawataki uzidi.
Ndio Bwana.
Wamekula viapo. Wamekula viapo. Wakasema huyu hataenea, huyu hatazidi.
Yes.
Atahangaika hivi hivi, tutamuona hivi hivi.
Ndio.
Sijui ni wapi umekwama, mtu wa Mungu.
Yes, Lord.
Piga picha maisha yako. Mangapi yameshindikana kwako?
Ndio Bwana.
Moyo wako unakushuhudia, hivi ni viapo. Mbona sikuwa hivi? Mbona nilikuwa nataka nichanue?
Yes.
Mbona nina maono makubwa mimi? Kwa nini niko hapa? Ni viapo, kuzimu imeapa.
Wewe unayesikia moyoni mwako kuna vitu kama hivi, pita mbele.
Yes, Lord.
Najua Bwana anatengeneza
Njia, anatengeneza njia kwa ajili. Oh, mimi najua, Bwana Yesu
Anatengeneza njia,
maishani mwangu
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Njia ya mafanikio, njia ya ushindi, anatengeneza Bwana
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Oh, najua Bwana anatengeneza njia, Yesu anatengeneza njia kwa ajili yangu, mimi najua, peke yake maishani mwangu, Yesu,
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Oh, mimi najua, siku
Najua Bwana
Haleluya,
zote
anatengeneza njia,
haleluya.
anatengeneza, haleluya, Oh, mimi
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Wakati uko mbele hapa, funga macho yako, inua mikono kwa Bwana.
najua
Yes.
Tafakari maisha yako.
Jesus.
Maisha unayoishi wewe
Ndio Bwana.
hayalingani na kazi msalaba imefanya.
Oh yes. Oh yes, Lord.
Yes.
Kuna watu wamekutenda kwa akili.
Ndio Bwana.
Ni kweli wewe una bidii sana,
Jesus.
ni kweli unajishughulisha sana, lakini huna cha kuonyesha mkononi. Kuna watu wameapa kwamba hautaenea wewe, hautazidi.
Yes, Lord.
Niko mbele zako mchana wa leo,
Yesu.
natengua hivyo viapo
kwa jina la Yesu.
La Yesu.
Nasema wewe utaenea na utazidi.
Yes.
Nasema utaenea wewe na utazidi.
Kwa jina la Yesu.
Yes, Lord.
Jesus.
Kila mizimu ya ukoo
Yote.
Ndio,
kila viapo vya kishetani
Yote.
ndio,
vilivyoapwa
Hey.
Yes.
ya kwamba hautaenea, ya kwamba hautazidi,
baba ya yes, yes,
Oh yes.
waliokutenda kwa akili,
Ndiyo
Ndio.
hivyo viapo
Baba.
Hivyo viapo
Yote
tunavivunja kwa jina la Yesu.
tunavivunja.
Vinavunjika,
vinavunjika,
Haya, vunjika.
Vunjika, vunjika.
vinavunjika,
Nasema vunjika,
Vunjika, vunjika.
vinavunjika,
nasema vunjika,
Vunjika, vunjika.
vinavunjika,
nasema vunjika.
Kwa jina la Yesu Kristo.
vinavunjika
Kwa jina la
Kwa
kwa jina la
Yesu Kristo.
damu ya Yesu
Yesu aliye hai.
Hivyo
Katika jina la Yesu.
Haya, vinavunjika
viapo hivyo, hivyo
vinavunjika.
Robo
viapo hivyo
hivyo viapo,
yeterebe, vunjika,
vinavunjika, vinavunjika,
vinavunjika kwa jina la Yesu,
vunjika,
vinavunjika kwa
Kwa jina la Yesu.
vunjika,
jina la Yesu Kristo, kwa
vinavunjika kwa jina la Yesu. Hivyo
vunjika
Kwa
viapo
kwa jina la
jina la Yesu
jina la Yesu.
Yesu,
Kristo. Pasuka,
vinavunjika kwa
vunjika
pasuka, achia,
jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
Hivyo viapo
achia, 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 achia.
vunjika, vunjika,
tayari tayari
Viapo vyote, viapo
vunjika,
vinavunjika kwa jina la Yesu.
vyote, achia,
vunjika,
Hivyo viapo
achia, achia, achia,
vunjika, vunjika, vunjika,
vinavunjika kwa jina la Yesu.
vunjika, vunjika, vunjika,
Hivyo viapo mchana wa
vunjika kwa jina la Yesu.
vunjika kwa jina la
leo
Rababa
Yesu Kristo,
vinavunjika jina
yatarabo,
kwa jina la
la Yesu.
repe
Yesu Kristo, kwa
Haya, vinavunjika,
yeterebe yataraba,
jina la Yesu Kristo.
vinavunjika kwa jina la
Viapo vyote,
vunjika
Yesu.
viapo
Kwa jina la Yesu.
Hivyo
kwa
vyote kwa jina la
viapo
jina la Yesu,
Yesu. Toka, toka,
vinavunjika, zakata
toka kwa jina la Yesu,
toka, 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 achia,
risaka jenaka,
toka kwa jina la Yesu.
achia, achia,
vinatoka,
Achia, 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 achia
achia, achia, achia.
vinaachia kwa jina la Yesu.
maisha yetu,
Nenda,
Hivyo
achia kwa jina la Yesu,
nenda,
viapo
Jina la Yesu.
nenda,
achia.
vinavunjika kwa jina la Yesu.
waachie hawa, hawa naachiwa hawa,
Hivyo
Kwa
hawa naachiwa hawa,
viapo
jina la Yesu.
hawa naachiwa hawa kwa jina la
vinavunjika kwa jina la Yesu.
Kwa
Yesu, kwa jina la
Haya,
jina la Yesu.
Yesu.
vinaachia kwa jina la Yesu aliye hai.
Hivyo viapo
Vinavunjika.
Hivyo viapo vinavunjika kwa jina la Yesu.
vinakuachia, hivyo viapo vinakuachia, hivyo viapo
Lipazakata ya masata.
Viapo vyote leo leo vinaachia,
vinakuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa
Vinaachia.
vinaachia, vinaachia,
jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Uachiwe, uachiwe, uachiwe,
vinaachia, vinaachia viapo
Kila viapo
uachiwe, uachiwe kwa
vyote ulivyoapa,
vinakuachia.
moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto.
ulivyoapa vinaachia. Yes, moto vinaachia
Toka,
Toka chia.
sasa kwa jina la Yesu aliye hai.
toka, toka,
Hivyo viapo
Toka chia.
toka, toka,
vinaachia, vinaachia
Kwa jina la Yesu.
achia, achia wewe, wewe achia,
hivyo viapo, toka, achia kwa jina la Yesu aliye
Toka chia.
achia, nenda, nenda, toka.
hai. Hivyo viapo vinaachia sasa kwa jina
Viapo vyote vya giza,
Lipazakata ya masata.
la Yesu. Hivyo viapo vinaachia
vya giza vinakuachia,
Yebosinda la makata.
sasa kwa jina la Yesu aliye hai.
vinakuachia,
Toka.
Hivyo viapo
vinakuachia. Viapo vyote
Toka.
vinaachia sasa kwa jina la Yesu.
vya mateso, viapo vyote
Marabasando
Toka,
vya giza,
lipraka.
toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu.
toka, nenda, nenda kuzimu, nenda kuzimu kwa jina la
Liparabasando
Toka,
Yesu.
liprakata.
achia hivyo
Waachie hawa,
Toka.
viapo, toka, achia
hawa naachiwa hawa, hawa naachiwa hawa, hawa
Ribasando liprakata ya
kwa jina la Yesu.
naachiwa hawa,
masaka.
Haya, unaachiwa,
mapepo, majini,
Toka chia.
unaachiwa kwa
nguvu za giza,
Kwa
jina la Yesu.
toka,
Hivyo viapo
jina la Yesu.
toka, toka,
Toka.
unaachiwa sasa,
toka,
Kwa damu ya Yesu.
toka, achia kwa jina la Yesu.
nenda, nenda,
Toka.
Hivyo
Viapo kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Kila viapo.
Hivyo viapo kwa jina la Yesu,
Nenda, achia, achia, achia,
Kila viapo.
viapo vyote, hiyo madhabahu
achia, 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 achia,
Kila viapo.
iliyokukamata
moto juu yako,
Hiyo ni damu ya Yesu.
inaachia sasa kwa jina la Yesu.
moto juu yako, moto juu yako,
Tunaiachilia damu ya Yesu.
Hivyo viapo
moto juu yako.
Toka chia.
Shika moto wewe, shika
toka chia, toka chia kwa jina
Rimasate
moto wewe,
la Yesu.
prakata.
nenda wewe madhabahu, toka, toka kwa jina la Yesu.
Haya, vinaachia hivyo viapo sasa, vinaachia sasa kwa jina la
Viapo vinakuachia,
Koriamasana makata.
Yesu.
viapo
Toka chia.
Rakasakata yesakapa
vinakuachia, vinakuachia, vinakuachia,
Jina la Yesu.
zinabasaya. Haya, vinaachia
vinakuachia kwa jina la
Rimasanda la makata.
hivyo viapo vilivyokamata maisha
Yesu, kwa jina la Yesu, vinakuachia,
Lokoramasanda la majika.
yako, vinaachia kwa jina la Yesu.
vinakuachia. Toka, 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 mwachie, mwachie wewe, mwachie
Hiyo madhabahu iliyokukamata inaachia leo kwa jina la Yesu.
Kila viapo vya
wewe.
Hivyo viapo
kichawi
Yes, toka,
walivyoapa
tunaiachilia damu ya Yesu.
nenda, nenda, nenda,
juu ya biashara yako vinaachia
Tunaiachilia damu ya Yesu.
pasuka, pasuka.
sasa kwa jina la Yesu,
Futa kila kiapo.
Hivyo viapo hivyo vinakuachia,
kwa jina la Yesu.
Toka.
vinakuachia, vinakuachia, vinakuachia,
Yakatabasaya yanarapa, vinaachia sasa,
Toka kwa damu ya Yesu.
vinakuachia kwa moto, kwa
vinaachia leo, leo vinaachia kwa
Kwa damu ya Yesu.
moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto.
jina la Yesu. Hivyo sasa vinaachia hivyo viapo,
Kwa damu ya Yesu.
Toka, toka, nenda,
vinaachia sasa kwa jina la
Kwa damu ya Yesu.
nenda, nenda,
Yesu. Hivyo viapo
Kwa damu ya Yesu.
nenda, nenda,
vinaachia sasa kwa jina la
Kwa damu ya Yesu.
nenda, kwa moto, kwa moto,
Yesu. Endelea kuomba kwa jina la
Kwa damu ya Yesu.
kwa moto, kwa moto, katika jina la Yesu
Yesu, endelea kuomba. Hivyo viapo
Ripasakata.
Kristo, katika jina
vinaachia sasa kwa jina la
Katika jina la Yesu.
la Yesu Kristo, hivyo viapo
Yesu. Hivyo viapo, hiyo madhabahu
Rimasakata makata.
vinakuachia, hivyo viapo vinakuachia kwa
iliyokamata biashara yako, iliyokamata
Ukoramasanda makata.
moto, kwa moto, kwa
maisha yako,
Kwa damu ya Yesu.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
vinaachia kwa jina la Yesu,
Watu wanafunguliwa, watu
Toka chia.
inaachia kwa jina la Yesu.
wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa.
Hivyo viapo leo vinakuachia,
Toka chia.
Funguka, funguka,
leo vinakuachia,
Kwa
funguka, funguka,
leo
damu ya Yesu.
pokea, pokea, pokea,
vinakuachia kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Hiyo vinakuachia hiyo
pokea, pokea, pokea,
Kwa damu ya Yesu.
madhabahu
pokea. Huo uzima
Kila viapo.
iliyokamata maisha yako kwa
huo, huo uzima huo, huo
Kila
jina la
uzima huo,
viapo.
Yesu.
toka,
Toka chia.
Endelea kuomba, endelea kuomba
nenda wewe, nenda,
Shika moto.
huko kwa jina la Yesu.
nenda wewe,
Endelea kupasua
Shika moto.
nenda, achia, achia nafsi yake,
hivyo viapo, endelea
Kwa
achia nafsi yake, hivyo
kuviharibu
damu ya Yesu.
viapo, toka, toka, vinavunjika,
viapo vyao, viapo vyao kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
vinavunjika, vinavunjika,
Vinakuachia, vinavunjwa,
Kwa damu ya Yesu.
viapo vyote vya mapepo,
vinavunjwa hayo maneno,
Achilia, achia, achia.
viapo vyote vya giza, viapo
hayo maneno yao
Tunaiachilia damu ya Yesu.
vyote vya nguvu za giza,
walioapa, yeshaka vinavunjika hayo maneno
Toka. Shika moto. Shika moto.
achia, achia, achia,
Shika moto.
walioapa kwa jina la Yesu.
achia, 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 achia,
Shika moto. Shika moto.
Vinaachia kwa jina la Yesu,
achia, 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 kwa moto,
Shika moto.
vinaachia leo.
kwa moto,
Shika moto,
Shika moto.
kwa moto,
Shika
moto kwa jina
hiyo
moto.
la Yesu,
madhabahu, hiyo
Shika moto.
huo ni moto kwa jina la Yesu.
madhabahu, madhabahu ya giza,
Kwa damu ya Yesu.
Hivyo viapo vinaachia sasa
madhabahu ya giza, toka nenda, toka
Lipasakata.
kwa jina la Yesu, vinaachia sasa hivyo viapo,
nenda, toka nenda, nenda wewe, nenda, nenda wewe, nenda,
Achia, achia, achia.
toka achia.
shika moto, shika moto, shika moto, vunjika, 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 fire,
Haya, vinaachia ila madhabahu iliyokamata hiyo biashara yako, hiyo madhabahu
Shika moto.
fire, fire, fire,
inakuachia, toka achia, moto juu yako,
Shika moto.
ikuachie, ikuachie,
hiyo madhabahu
Damu ya Yesu.
ikuachie, ikuachie,
inakuachia kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu
Lipasakata.
madhabahu ya giza, madhabahu ya giza, ikuachie, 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 viapo vyote, viapo vyote vinakuachia, vinakuachia, vinakuachia.
inakuachia kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu ya giza iliyokamata maisha yako inabomoka, inabomoka, inaachia hivyo viapo kuachia leo kwa jina la Yesu.
Toka, toka, achia, achia nafsi zao, achia nafsi zao na mioyo yao na akili zao, wanaachiliwa, wanaachiliwa,
Hivyo viapo vinakuachia leo katika jina la Yesu aliye hai. Leo vinakuachia leo kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
wanaachiliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la
Leo vinakuachia viapo,
Katika jina.
Yesu, kwa jina la Yesu.
vinakuachia.